Yes bwana, siku ya leo kumekuwa kuna mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii and of course kila mtu anafahamu Maulid Kitenge pamoja na wenzake wamehama katika radio ambao walikuwa wanafanyia kazi and then wamehamia katika radio mpya, na radio ambao wao wawili wameweza kuhamia ni radio ya Wasafi ya msanii Diamond Platnumz. Ni media ambayo watu wengi hivi sasa wanaifuatilia kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Mwijaku alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kushare hiyo story kwamba Diamond Platnumz ameweza kuwapa maisha Maulid Baraka Kitenge pamoja na George Hando. Sasa siku ya leo baada ya hawa wawili kuweza kutambulishwa, Mwijaku akacomment katika page ya Diamond akaandika kwamba slide ya mwisho itamuua, itamfanya Majizo aone ndoa yake ya uchungu, kwa sababu slide ya mwisho Diamond Platnumz ameonyesha game ambayo anacheza. Kwenye hiyo game ambayo Diamond ameweka kwenye slide yake ya mwisho ni game aina ya draft. Unafahamu draft bwana, ni game fulani hivi ambayo inabidi utumie akili. Unaweza ukawa na kete nyingi alafu ukaja ukapigwa na mtu mwenye kete mbili. Sasa Diamond alijaribu kuonesha namna huo mchezo ambavyo unavyocheza, maybe labda ile kauli yake ya zamani kwamba huu mchezo hauhitaji hasira ilikuwa inamaanisha hiyo. So Mwijaku bwana yeye kupitia hiye kitu ambayo amefanya Diamond leo kuwachukua na kuwatambulisha waandishi habari hao kungwi na mahiri kabisa kibongobongo, aliweza kushare hiyo comment katika page ya Diamond na watu wengi wameweza kucomment. Hata Juma Lokole pia amecomment akasema beba wote hao. Design kama biashara sasa hivi inaenda kuwa vita, na biashara siku hizi bwana, kama hauna kibunda cha maana unashangaa wafanya kazi wako wote wanaondoka katika sehemu ambayo wewe umekuwa bosi ama umekuwa ukifanya kazi. Sasa hiyo comment ya Mwijaku ina maana gani kwa Diamond? Ukikumbuka Mwijaku hivi karibuni aliweza kuposti tweet yake, ali screenshot katika page yake ya Instagram, akaweka picha ya Oscar Oscar, Maulid Kitenge na George Hando, na akaandika baadhi ya message yake kwamba nasikia Mwambino bwana ameamua kuwapa maisha ya kaka zake na waahidi kwamba nyinyi mtakuja kuwa machao wazuri sana kwa Diamond Platnumz. So ulikuwa ni utani, lakini kwa Mwijaku kwenda kwa hao my brothers ambaye yeye anaamini ni makaka zake. Sasa hii issue ya biashara ya radio inaweza kuwa ni issue ambayo maybe mbeleni, kesho na kesho kutwa inaweza kaja kujenga hata uhasama, unajua, kwa sababu business bwana ndo kila kitu. Mtu anapambana apate maisha, ile familia ile na nini, mambo yanakuwa mengi. So inapokuwa mtu amechukua watangazaji wengi wamewachota na nini, so hata ile kikawaida anasema da, huyu mwamba bwana maybe amedhamiria mimi kunishusha, maybe amedhamiria kuiangusha redio yangu. Kwa nini mimi tu? Kwa nini anachukua wafanyakazi wangu mimi tu? Unajua, so mtu anaweza akafikiria hivyo maybe, lakini issue ndio imekuwa hivyo kwa Majizo na Diamond. So ukiona mpaka Mwijaku ametia neno, ujue ni issue ambayo very sensitive sana. Taarifa za ndani, watu wenyewe wa TV na media Wasafi wanasema bado shughuli bado ndio kwanza inaanza, kuna mwingine mkubwa anakuja kuchukuliwa, kuna mwingine mkubwa anakuja kutambulishwa. So watu wakae kwa kujihadhari, watu wakae kwa kujipanga na wafanyakazi wao kwenye maradio yao. Diamond anakuja kuchukua watu wengine. So inawezekana pia hata Mwijaku, unajua kipindi cha mbeleni huko kama atapandiwa dau, unafahamu Mwijaku ni mtu ambaye yeye yuko after money, money ndo kila kitu kwake yeye. So tutegemee maybe siku moja kumuona Mwijaku pia anafanya kazi Wasafi, kwa sababu end of the day this is life, na life inataka pesa bwana. So ili maisha yaweze kwenda lazima uwe na pesa. So tunaangalia kuhusu pesa. So kwa hiki kitu alichokifanya Mwijaku maybe kuzungumza kitu kama hichi kwamba hawa wawili my brothers nini watamia Wasafi, Mwambino ameweza kuwapa maisha. So ni dalili tosha pia Mwijaku anamkubali Diamond, anazikubali harakati za Diamond kwa kile ambacho Diamond anachokifanya kwenye maisha ya biashara. So hata hapa pia kuna funzo kwamba fanya jambo lolote lile katika maisha yako ili mradi biashara yako iweze kwenda. Unajua ili biashara yako iweze kwenda unahitaji kufanya jambo lolote lile ili biashara yako iweze kwenda na mambo mengine yaweze kwenda vizuri bin sawa bin sawia. So hebu niambie kama siku unamwona Mwijaku pale yupo katika kipindi cha chochote labda pale Wasafi FM ama yupo katika media ya Wasafi anafanya kazi. So utakuwa excited sana kumuona Mwijaku DC. Na najiuliza sometimes, what if Mwijaku akifanya kazi kwa Diamond, ukaribu wake na Harmonize ambao hivi sasa anasema kwamba wameweka sawa mambo yao, na alimpigia simu hivi karibuni wakitaka kuonana, wakitaka waweke mambo sawa. Je, watakuwa na ushikaji ule ule? Vipi kuhusu King Kiba, mfalme wa muziki? Kwa sababu unafahamu bwana, ukaribu wa mfalme wa muziki na bwana Mwijaku ni ukaribu wao, ni ule ukaribu ambao wameshibana sana, ni maswahiba kwelikweli wawili hawa, unajua. So vipi kuhusu ukaribu wao utakuwaje na mambo mengine itakuwaje? So hebu niambie hapo, if kama siku Mwijaku anafanya kazi Wasafi, unamwona atakuwa na ukaribu na watu kama hawa wakina Alikiba, au ndio itakuwa mwisho kwa ukaribu na watu kama kina Alikiba, wasanii mbalimbali wakina Harmonize? Kwa sababu hatujawahi kumwona Alikiba akifanya akihojiwa na Wasafi kivyovyote vile, yani haijawahi kutokea iko kitu, na sidhani kama kitakuja kutokea kwa hivi karibuni. Labda mbeleni huko wawili hawa waje kumalizisha tofauti zao, ndio maybe tuje kuona wawili hawa wanamaliza tofauti zao na mmoja wapo anaenda kufanya kazi ama kuhojiwa katika radio ya mmoja wapo, lakini kitu ambacho sidhani kama kitawezekana kiurahisi rahisi. Sidhani, lakini maybe kwa sababu sisi ni binadamu, hatujui kesho yetu iko vipi na hatufahamu baada ya masaa kadhaa tutakuwa wapi na nani atakuwa mtu wetu wa karibu ama nani atakuwa bosi wako, kwa sababu watu wanahama kutoka kampuni moja kwenda kampuni nyingine, lakini tunaona na hata ujamaa pia na ukaribu wa watu wengine pia huwa unapungua kabisa, huwa unaondoka kabisa. Sasa hiyo maybe itakuwa ni kitu cha tofauti sana kama tukiwaona watu hao wamehojiwa na mtu kama huyo da, itakuwa ni kipengele kweli kweli, lakini end of the day everything is possible kwenye maisha, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo maisha huwa yanaenda. So na kuna hii pia nyingine ya mwisho ambayo Mwijaku aliposti bwana, kuhusiana na hao wakina Maulidi Kitenge na baadhi ya watu ambao wamehamia katika hiyo radio. So kuna post moja aliweza kuiposti, nimejaribu kuangalia katika mtandao hapa ya kijamii, nimeona Mwijaku ameitoa ile posti. So aliweza kuandika kwamba ni bora tu mtangaze kama media yenu mnaifanya kuwa ya kidini. So aliweza kuposti hivyo katika ile post. So naona ameifuta hapa. So niambie hapo chini kwenye comment, unawaza nini, unaona nini, na je, biashara ikiwa katika mfumo huu wa ushindani inaenda vizuri na unafurahi kuona media zinapiga hatua kiasi hichi?